Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wote wa Morogoro vijijini, hususan wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki kwa juhudi kubwa walizozifanya. Nyinyi ni mashahidi, tumetoka sasa hivi kukagua ile shule. Pale madarasa mawili yanajengwa, yameshaanza kujengwa pamoja na ofisi, ni nguvu za wananchi. Tulichanga zaidi ya milioni 7 mpaka tumefikia pale. Na pia nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali, hasa inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa msaada wake mkubwa kuunga mkono juhudi hizi za wananchi. Miezi 3 iliyopita walituletea zaidi ya milioni 20, ndio umeona umaliziaji ule wa maabara unaendelea. Maabara moja imekwisha, bado maabara ya pili. Kwa hiyo kwenye swali la msingi tuna mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mfupi kama alivyoeleza mwalimu ambaye ni afisa elimu sekondari wa wilaya hii na afisa mtendaji kata, mipango yetu ya muda mfupi, kwa sababu kwanza tuna vyumba ambavyo tulikuwa tunavitumia kama store. Vile vyumba vyote tunaondoa vyakula ili tutapata chumba kimoja kipunguze tatizo kama hapa Kinole ambapo tunakuhitaji madarasa 4. Lakini niwahakikishie wananchi wenzangu, hakuna hata mtoto mmoja atakosa kuanza, aliyekuwa na sifa na aliyekuwa amechaguliwa atakosa kuanza hapa. Na nichukue nafasi hii tena kuendelea kuwaomba wananchi waungane na serikali yao, wajikusanye kwenye michango kwa kile tulichokubaliana ili tuweze kumaliza tatizo hili kwa haraka.
Halmashauri ya wilaya ya Morogoro imefaulisha wanafunzi 4171 kutoka darasa la saba kuingia kidato cha kwanza mwaka 2019. Kutokana na idadi hiyo vyumba 83 vinahitajika, lakini sisi tunavyo vyumba 55. Lakini tunayo pia maboma kama mlivyoenda mmeona, kuna maboma yale yani kuna majengo ambayo yameshaanza kujengwa yako katika level tofauti mbalimbali katika shule tofauti. Pamoja na hayo kuna madarasa mengine ambayo mwanzoni tu kwa sababu wanafunzi walikuwa wachache tulikuwa tunafanya kama store, utakuta kwamba tumeweka vyakula kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo kutokana na hii idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamefaulu kwa mwaka 2018 kuingia kidato cha kwanza 2019, zile store zote tutazitumia kama madarasa katika shule mbalimbali. Lakini pia hayo majengo ambayo yako yamefikia level mbalimbali katika shule mbalimbali, tuna kamati tunapita kila shule kuangalia hayo majengo yako level gani, halmashauri kwa maana ya mkurugenzi aweze kuwasapoti katika hizo shule ili majengo hayo yaishe na wanafunzi wote waweze kuingia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.